Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, kama kawaida na kudondoshea zile story ambazo zimebamba katika Insta story, na leo hii tupo katika Insta story ya Shafii Dauda, na Shafii Dauda amedondosha ujumbe mzito kwelikweli ambao unakwenda na akisema, wakati naitazama dokumentari ya Yanga nirejea alichokisema Bull Striker Fiston Mayele. Alisema sababu mojawapo ya kupoteza mbele ya Al Hilal ilikuwa ni presha kubwa ya nje uwanja, ndio ikapelekea mandhari kubadilika na game kuwa ngumu kutokana na ugonjwa mkubwa unaoitwa matarajio. Kila taasisi duniani hufanya review kwenye ubora na madhaifu na nini kifanyike kwa pamoja, collective. Wanakuja na maazimio yao ambayo hutekelezwa as so to the fact in top down approach, ambayo anakuja mtu mmoja kuisemea taasisi. Kijana Ali Kamwe ndiyo mdomo na jicho na sikio la taasisi. Hawezi kuja mbele kuzungumza kama kutoka Sinza, hawezi kuja kujiropokea, bali anaongea kwa niaba ya taasisi. Ukweli ni kuwa wamefanikiwa sana kutenganisha kazi ya benchi la ufundi na kazi yao. Yanga wana historia ya kuanza ligi kwa ugumu sana kutokana na presha kubwa, lakini tazama namna walivyokuja na vitu kama Max Day. Mashabiki wana focus na content zao na wachezaji wana focus na Yanga yanayowahusu. Katika taasisi kutulia na kufanya mambo ya kisasa, inatokea sauti ya Haji Sunday Manara Bugatti, stori za miaka 80 kuhusu ugumu wa mchezo. Hii inawahusu mashabiki ama Gamondi. Kuwa mechi sio nyepesi na muhusu Kindoki ama Aziz Ki. Mashabiki wana mipaka yao na benchi lina mipaka yao. Sifahamu Haji Manara pale Yanga, naona yupo karibu na viongozi, maana yake hawakubaliani, maana yake wamepanga kitu, yeye ameona akosoe kazi ya wenzake, huku kuitukana taasisi na kuiletea kelele bila sababu zozote. Ladies and gentlemen, tukubali kila kitu kina wakati wake, namna yake na watu wake. Kamwe ndio kiongozi wenu kwa sasa. Kama ukubaliani basi mtoke nje, muwe na collective responsibility. Sio kila mtu anaimba kwa toni yake. Nimeipenda sana approach ya Yanga kuelekea Rwanda. Fantastic, fantastic. Nimependa watu wanazungumza mambo ya nje zaidi na benchi linapata utulivu na kuandaa mambo yao. When greatness speak, the underdog should remain silent. Ni maneno ya kwake Shafii Dauda. Lakini hapa kuna mwamba mmoja ametoka na comment nzito kwelikweli. Anasema chuki zidi Haji Manara ni nyingi, lakini kwenye fakti Haji kazungumza fakti sana. Hatukatai Kamwe na wenzake wanafanya kazi kubwa, ila kwa anapokosea lazima aambiwe. Wewe Shafii, licha ya Haji kutoonyesha chuki kwako, hata birthday zako huwa anakupost, ila wewe una chuki juu yake. Hatari sana. Huyu mwingine anasema hatimaye leo umeongea as a professional sports bandit. Manara is being unfair very best. Yani anaona kama yeye ndio ana uwezo wa kufanya hamasa tu, hakuna mtu mwingine anaweza hilo. Na comment ya mwisho anasema watu wenye akili kubwa sana, appreciate you bro. Huyo ni mmoja ya mdau ambaye akiweka na emoji za moto hapo akikubali kile ambacho amekiandika Shafii Dauda Bugatti mwamba, Shafii Dauda ambacho ameweza kukiandika yeye akijiita Digara hivi sasa. Hizo ni Insta story kutoka hapa hapa Kalunduka Online TV. Tutakuwa nakudondoshea kila siku Insta post story ambazo zina kick katika mitandao mbalimbali ya Instagram.